Asubuhi katika barabara ya Lang'ata, wanafunzi wa shule ya msingi ya Lang'ata Road pamoja na wanaharakati walifika nje ya lango hili ambalo limejengwa kuzuia yeyote kuweza kuingia katika eneo hili wanalodai ni uwanja wao wa kuchezea ambao sasa umenyakuliwa. Kwa pamoja wakiamua kuangusha ua linalozingira eneo nzima, hatua iliyopelekea maafisa usalama kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Hapa ikawa mguni ponye,
Leave me alone.
watu watano wakikamatwa kwa madai ya uchochezi na uharibifu wa mali.
You can arrest me but not beat me. You don't have a right to beat me.
Afisa huyu wa usalama akijeruhiwa wakati wa tukio. Watoto watano pia walijeruhiwa katika mtafaruku huo, wengine wakikimbilia kivukio hiki hali ilipokuwa si hali tena. Waliojeruhiwa walipelekwa hospitalini kwa matibabu.
When you breathe in, that first breath, you breathe in everything. But we are happy that her chest is clear and she is now out of any danger of getting maybe any respiratory infection.
Kumekuwa na tetesi kuhusiana na umiliki wa ardhi hii, huku kampuni ya Airport View Housing Limited inayodai kumiliki ardhi hiyo ikielekea mahakamani ikidai kuwa imemiliki ardhi hiyo tangu tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka 1989 na kuwa ilipata ruhusa ya kujenga ua katika ardhi hiyo kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi mwezi Disemba mwaka 2014. Tume ya Kitaifa ya Ardhi ilikuwa imesema kuwa kulingana na uchunguzi wake, ardhi hiyo imekuwa inamilikiwa na shule hiyo tangu mwaka 1974. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.